Ni David Agondoa. Watu watatu wameuawa katika shambulizi la kigaidi mjini Banisa, kaunti ya Mandera.
Wanaoshukiwa kuwa wapiganaji wa Alshabaab wanaripotiwa kuweka kizuizi barabarani mwendo wa saa 5 asubuhi kabla ya kuwafyatulia risasi waliokuwa ndani ya basi linalomilikiwa na kampuni ya Moyale Raha.
Kamishna wa kaunti ya Mandera Onesmus Kyatha amesema maafisa wa usalama wanaendelea kuwasaka waliohusika pamoja na kudhibiti hali ya usalama.
Ingawa kulikuwa na kizuizi barabarani katika kituo cha kibiashara cha Kuba, dereva wa basi hili la kampuni ya Moyale Raha alijaribu kuendelea kuliendesha. Polisi wanasema kwamba magaidi walifuata basi kwa pikipiki huku wakifyatua risasi na kutoboa magurudumu. Basi liliposimama, waliwaamrisha wote waliokuwa ndani washuke. Kamishna wa kaunti ya Mandera Onesmus Kyatha amesema kwamba maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Banisa walifika haraka kuwaokoa waliokuwa ndani ya basi hilo, ila walipofika watu watatu tayari walikuwa wameuawa.
Kisa kama hivi ni kisa ambacho hatujashuhudia kwa muda, lakini kwa bahati mbaya imefanyika leo. Ningependa tu kuomba kwamba tushirikiane na wao wale ambao wako na habari waweze kutupasha polisi ili tuweze kufuata hao majangili na kuwapata na kuwaadhibu.
Eneo la Banisa ambalo lipo kilomita 194 kutoka kwa mji wa Mandera ambao umekuwa na amani, tofauti na miji mingine iliyopo karibu sana na mpaka wa Somali, limekuwa likitumiwa na magaidi wanaotekeleza mashambulizi ndani ya Kenya. Kyatha ametaja kuwa basi hilo halikusafiri na maafisa wa usalama, japo katika kaunti hiyo vitengo vya usalama vinatakiwa kuambatana na mabasi ya uchukuzi yanayosafirisha abiria. Basi hilo lilikuwa linaelekea Nairobi kutoka Mandera. Leila Mohamed, NTV.